Mchana wa jana na leo tumehesabu mauti ya watu 45 ambayo wameweza kuuawa na huyo ADF NALU.
Ni muda muhafaka kufuata matangazo yetu ya MTV tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jeremy Hassan Kiawere, lakini kwanza sikiliza yale yaliyogonga vichwa vya habari. Idadi ya watu waliouliwa katika mji mdogo wa Mangurujipa yafika sasa zaidi ya 50. Na nchini Tanzania, bodi ya wakurugenzi ya shirika la wakala wa meli Tanzania imeshauri kupunguzwa kwa kodi za malighafi za kukarabati boti za uvuvi ili kuongeza ufanisi wake. Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia siku ya leo katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, katika mji wa Goma. Na hatimaye ndiye habari zenyewe. Beni. Idadi ya watu waliouliwa katika tarafa la Babila Bakayoko katika wilaya ya Beni imefika sasa zaidi ya watu 40. Kwa mujibu ya Kinosi Katuo, mwenyekiti wa muungano wa mashirika wananchi katika mji mdogo wa Mamove, amesema kwamba idadi hiyo imeongezeka baada ya kugundua mizogo ya wakaaji waliouliwa kinyama na wanaozaniwa kuwa ADF.
Kwa mchana wa jana na leo tumehesabu mauti ya watu 45 ambayo wameweza kuuawa na huyo ADF NALU. Kulikuwa watu 19 ambao waliweza kuuawa Kotaokola, kunakuwa watu 11 wamewawa Katere, kumekuwa watu 15 ambao wameweza kuuawa Nzakia, na hiyo inaleta idadi ya watu 45 ambao wamewawa jana siku ya tatu na siku ya nne leo. Ombi ni ya kwamba huyo adui anaweza kumsaka raia, anaacha mahali ambapo kunakuwa jeshi. Ni kuambia raia ya kwamba waweze kutoka ndani ya maeneo ambayo jeshi haiko na jeshi kuweza kumfuatilia huyo adui, kwani adui anatembea ndani ya pori huku na huku, lakini hakuna ile jeshi ambayo anafuatilia huyu mwadui. Na serikali ya Kongo ilibidi ikamate mamlaka yake, kwani iko na ile ujumla wa kuweza iko na ile kazi ya kuweza kulinda raia na mali yake kwa kuweza kutia jeshi mahali pote ambao kunakuwa matatizo. Ni kusema eneo ni kubwa, lakini hesabu ya jeshi inakuwa kidogo kutokana na hali ambayo mauaji inakuwa mengi sana.
Upande wake Philippe Bonane, mmoja wa mashirika wananchi katika mji mdogo wa Oicha, akisema kwamba idadi hiyo imefika zaidi ya watu 50.
Uweze kujua ya kwamba juzi nilikwambia ya kwamba kuna zaidi ya 30 persone wenye siku ziliweza kupita. Nisema hapo tunataka fika kwa hatua ya watu karibu 50. Paske hali imekatala sana na tuko tunashindwa kama tuseme nini, na hakuna habari ambayo tuweza kupata, tungali tunafuatilia ya kwamba kuna watu wengine ambao waliweza kupata mili yao, waliweza kubebwa siku 20 ya huu mwezi wa saba, walibebwa kwa upande wa nini wa USA ng'ambo ya Ituri, alafu ile vile iko shida nga ambayo tena tungali nayo. Nikusema hata sasa, bwana mwandishi wa habari, kuna wengine ambao walienda tena kwa mapori kwenda kuangalia kama ni vipi watu gani, kwa sababu kuna wengine ambao walienda kwa mashamba hadi sasa hawajajua, hawajarudia, alafu inaanza kuleta mshukoshuko ndani ya mioyo ya watu kusema ya kwamba yawezekana ama wamekisha kubebwa ama wamekisha kuuliwa. Sema ni ile shida kubwa ambayo tunakuwa nayo hapa, na ndiyo maana hapa Oicha leo kazi hazikukuwa nyingi, na inakuwa siku ambao watu wanafanyaka usafi wa mgini ama salongo haikutendeka kwa sababu ya hiyo hali, watu wanashindia tu kuenda fanya maziko kwa sababu ya hali vrema kutokuwa nzuri.
Haya yajiri wakati katika mji mdogo wa Mangurujipa kusini mwa wilaya ya Lubero watu waliouliwa kwa sasa idadi yao imefika zaidi ya 59. Musubao Ezekiel ni mmoja wa wakaaji wa huko Mangurujipa akisema kwamba waomba viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa sana jeshi tifu kwa serikali ya DRC, kuweza kuongeza nguvu ili kukabiliana na waasi wanaozaniwa kuwa ni ADF ambao sasa wanaendelea kuteketeza wakaaji wasiokuwa na hatia.
Jeshi itumike na juhudi, ifae nguvu zote iwezekanavyo ili usalama urejeshwe kwepesi zaidi, ili watu waweze kurejea makao na kazi kama ilivyo. Hiyo ndio subira ambayo tunakuwa nayo, na kweli hiyo tunawazia jeshi likatumika na juhudi na kuwa na lengo ya kurejesha amani kwa muda mchache tu wakaaji wataikala. Hiyo ndio fikara tunakuwa nayo kwa sasa.
Idadi ya watu ambao wameuliwa imefika ngapi?
Kwa sasa hapa mjini Ombole kumekuwa watu karibu 60, kwani ni maiti ambazo zimeonekana kirasmi ni 59. Hapo ndipo hiyo ndio idadi ambayo tumeiona kwa rasmi na kwa macho zaidi sana. Kulingana na hiyo hesabu tunaendelea kutafuta kwenye mapori, kwani kuna wengine ambao hadi sasa hawajatambulikana.
Wakati huo huo, miili zaidi ya watu 10 imeweza kugunduliwa katika wilaya ya Irumu ni mkoa wa Ituri, wakati huko wanaonyoshewa kidole cha lawama ni waasi wa ADF, ameambia MTV Christophe Munyanderu, mmoja wa wanaharakati wanaotetea haki za binadamu katika maeneo haya.
Baada ya kuweza kupigwa na hiyo muungano ya jeshi ya FARDC na UPDF kunako ma operation za pamoja za usujaa, adui amekimbia ndani ya hizo pori kiolela, na ndio maana tunaomba kwa raia kuwa makini na kwa wakuu viongozi zaidi sana kwa jeshi, tunawaomba waweze kuangalia namna gani ya kuweza kukamata mbinu mpya ili waweze kuproteger, kukinga na kuleta usalama kwa waraia, ili tusiwe ambao tutakuwa tukipoteza watu siku kwa siku. Na unajua ya kwamba huyo adui ADF wakati anapokuwa mkiwa mkimpiga huko ndani ya pori, lakini mkamate mbinu ya kuona namna gani ya kuweza kukinga raia fulani fulani ambao wanakuwa wakiwa ndani ya shamba na hata mamiji fulani fulani.
Christophe Munyanderu akiwa katika wilaya ya Irumu aomba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kuweza kuwaokoa wakaaji ambao walimchagua mwaka uliopita, na hiyo itakuwa muhimu kulingana na ahadi ambazo alizokuwa akitolea wananchi wasiokuwa na hatia.
Tunaita government ya Kongo zaidi sana Rais Felix Tshisekedi aweze kutia hii mambo ya mauaji ya kiunyama ambayo inaendeshwa na ADF kwa kipao mbele, aweze kuikamata kwa nafasi ya kwanza ili aweze kufanya juu chini, ili aweze kumaliza hii mambo ya mauaji ya ADF, kwa sababu ni mambo ambayo imeweza kuchokesha raia, ni mambo ambayo raia wameweza kuteseka siku nyingi, na kati ya miji territoire de Beni, Irumu, Mambasa ambao wameweza kuwa wa victim wahanga wa siku nyingi, na utenda kuta kwamba huyo adui kwa sababu ma operation ambazo ziliweza kufanyika tumeenda kukuta kwamba hazilete matunda ambayo sisi raia tulikuwa tukichunga kuzani ya kwamba wataweza kumaliza ADF, lakini ADF ameendelea mpaka ameweza kufikia kiwango cha kuweza kuingia hata ku territoire de Lubero.
Ilikuwa ni matamshi yake Christophe Munyanderu, mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu katika mkoa wa Ituri. Baada ya taarifa ya hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuelekee huku katika taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati bodi ya wakurugenzi ya shirika ya wakala wa meli ya Tanzania imeshauri kupunguzwa kwa kodi za mali hafi za kukarabati boti za uvuvi ili kuongeza ufanisi wake. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TASAC Nahodha Musa Mandia jana Julai 24 mwaka 2024 akiwa ziarani katika bandari ya Bagamoyo kukagua ufanisi na miundombinu ya bandari hiyo na kutembelea mwalo wa Kaola na chuo cha uvuvi Mbegani.
Kwa upande mwingine, nitumie fursa hii kwa vyombo vya umma ambavyo vitakuwa vinasikia na vinahusika. Fiber materials ni materials ambazo zinafanywa kuagizwa kutoka nje, au kwa lugha ya kigeni inakuwa imported. Gharama ya kuingiza material hii ni kubwa sana sana sana, na ni kwa sababu TRA wanachukua ushuru mkubwa. Mimi ni waombe wenzetu hawa kupitia vyombo vya habari, pamoja na kwamba tutawasiliana kwa karibu zaidi ili kuelimishana zaidi, waangalie uwezekano wa kupunguza kodi ambayo inatumika kwa ajili ya kuingizia material hizi, kwa sababu hiyo itatusaidia sisi kuboresha mazingira yetu, kuongeza ufanisi, kwa maana ya kuongeza mapato kwa watumiaji wa maboti mmoja mmoja, lakini hatimaye kwa halmashauri na serikali kwa ujumla wake. Ningependa kijulikane, Niendelee kuwahamasisha watumiaji wa vyombo vidogo vidogo waendelee kutumia fiber materials kwa ajili ya kufanya repair ya maboti yao, kwa sababu kwa kufanya hivyo maboti yao yanaweza yakaishi kwa muda mrefu bila ya kuhitaji repair, takriban miaka 15 mpaka 20, mradi tu wao wametumia fiber materials kwa ajili ya kuziba sehemu mianya baina ya mbao na mbao. Sijui mnanielewa vizuri. Lakini sio hivyo tu, pamoja na kuimarisha usalama wa vyombo vyao, lakini pia tunaongeza ufanisi kwa sababu matumizi yatakuwa ni madogo kama utayagawa ndani ya muda mrefu. Haya material wanayotumia hapa inaweza yakatumika kwa takriban miaka 15 mpaka 20 bila ya kuhitaji tena kufanya repair.
Na hizi shughuli nazo muda mrefu tu tunazifanya. Gharama ya uendeshaji wa vyombo vyetu kama tutatia fiber tunakuwa kidogo, hata matajiri wenyewe waliotengeneza vyombo na sisi wavuvi tunakuwa kuna unafuu, kwa sababu chombo waga kinatumia gharama ya kukalafati kwa kila bamvua, kalafati hela, shamu hela. Kwa lakini tukitia fiber ndani ya miaka 7 hiyo, kwa maana tutakuwa tunapiga labda ipande mwamba au ifuao juu. Kwa hiyo fiber ina nafuu kwetu sisi. Serikali kwamba kidogo wapunguzie labda kodi wale wanaenda kuchukua ile fiber kuleta huku, ili na sisi tuipate kwa bei nafuu.
Mohamed Mwenye Juma ambaye ni mvuvi wa kutumia boti amesema gharama za vifaa vya ukarabati ni kikwazo kwao katika ufanyaji wa kazi boti inapoharibika. Sensa ya mwaka wa 2022 imeonyesha kuwa Tanzania ina jumla ya vyombo vidogo 52,189 vinavyofanya shughuli za uvuvi na usafirishaji wa abiria na mizigo. Ni kwa taarifa hiyo kutoka huko Tanzania ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka kwamba matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Jerome Hassan Kiawere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.